Yesu asifiwe. Naendelea kukaribisha katika mfululizo wa mafundisho yetu ambayo tunatoa hapa. Mungu akubariki. Asante wewe ambaye unaendelea kutufuatilia. Naamini unaliona badiliko katika ufahamu wako, katika roho, nafsi na mwili wako. Leo hii kwa neema ya Mungu tunakuletea somo lingine ambalo linaitwa UHUISHO KWA ROHO MTAKATIFU. UHUISHO KWA ROHO MTAKATIFU. Na nataka nikuelezee nini maana ya uhuisho. Uhuisho maana yake ni kuleta uhai, kufanya kuwa hai. Lakini pia inamaanisha kuunganishwa na Mungu, kwa sababu Mungu ndiyo mtoa uhai. Kwa tunapoongelea uhuisho, maana yake ni kuunganishwa na Mungu. Na pia inamaanisha pia kurudisha katika ubora wake au uhalisia wake wa mwanzo. Sasa kuna aina tatu za uhuisho. Aina ya kwanza ni uhuisho wa roho, aina ya pili ni uhuisho wa nafsi, na aina ya tatu ni uhuisho wa mwili. Tutaanza na aina ya kwanza ambayo ni uhuisho wa roho, na Mungu kwa neema yake tutaendelea na aina hizo mbili zinazofuata. Nataka tusome kwanza kutoka katika kile kitabu cha Waefeso sura ile ya pili mstari ule wa kwanza. Kitabu kile cha Waefeso sura ile ya pili mstari ule wa kwanza. Biblia inasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Anasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Bwana Yesu asifiwe. Uhuisho wa roho maana yake ni kuhuishwa kwa roho yako, kuletwa katika uhai, kufanywa roho yako kuwa hai. Na hii kwa maneno mafupi tu inamaanisha kuzaliwa mara ya pili. Inamaanisha kuokoka au kuunganishwa na Mungu. Kwa neno la Mungu katika kitabu cha Efeso inatupa kuelewa nini hasa Mungu anamaanisha anapoongelea uhuisho. Hii kitabu cha Efeso kama tulivyosoma neno la Mungu ambapo linasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu. Anasema ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi hata sasa katika wana wa kuasi. Nataka uelewe hivi. Anaposema tulikuwa wafu, kwa maana ya kwamba mtu yeyote yule ambaye hajazaliwa mara ya pili, mtu yeyote yule ambaye hajaunganishwa na Mungu, hajaokoka, anakuwa mbele za Mungu amekufa. Na wanasema sisi sote, mtumishi wa Mungu Paulo anasema sisi sote tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zetu. Dhambi ilimtenganisha mtu na Mungu. Dhambi ilimfanya mtu atengane na Mungu, asiwe hai mbele ya Mungu. Mbele ya Mungu ahesabike ya kwamba huyo mtu kuwa amekufa. Kwa tokea Adamu alipofanya yale makosa, Adamu alikufa, alikuwa amekufa mbele za Mungu, alikuwa ametengana na Mungu, na roho yake iliacha kufanya kazi. Japo ulichukua muda mrefu mwili wake kuja kufa kabisa, lakini roho yake iliacha kufanya kazi, ilikuwa imetengwa na Mungu toka siku nyingi. Biblia inasema katika kile kitabu cha Warumi sura ile ya 5 mstari ule wa 17. Warumi sura ile ya 5 mstari ule wa 17 anasema, kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala sababu ya yule mmoja. Anasema zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya kukosa kwa Adam, anasema mauti ilitawala. Mauti ilitawala vipi? Adamu alikufa, alitengwa na Mungu. Sikiliza, kufa halisi ni kutengwa na Mungu. Mtu anapotengwa na Mungu anakuwa amekufa kabisa. Unajua, katika uumbaji Biblia inatuonyesha ya kwamba Mungu alipotaka kuumba samaki, alitoa samaki, aliongea na maji na maji akatoa samaki. Alipotaka kuumba mimea, aliongea na ardhi na ardhi ikatoa mimea. Alipotaka kuumba chochote kile, aliongea na chanzo chake na kile chanzo kilitoa vile vitu. Kwa hiyo samaki ukimtoa kwenye maji anakufa, hawezi kuendelea. Baada ya muda mfupi atakufa. Vivyo hivyo ukinyofoa mimea kutoka katika ardhi, baada ya muda mfupi itakufa, kwa sababu imeondolewa katika chanzo cha uhai wake.
Vivyo hivyo sasa, Mungu alipotaka kumuumba mwanadamu aliongea na nafsi yake. Biblia inasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Kwa hiyo alipotaka kumuumba mwanadamu aliongea na yeye mwenyewe. Kwa siku mwanadamu alipokosana na Mungu, siku mwanadamu alipotengana na Mungu, mauti iliingia. Maana yake alikufa mbele za Mungu. Ndio mstari huo wa Warumi unajaribu kutuelezea ya kwamba toka siku ile Adamu alipokosa, mauti iliingia, kama vile ambavyo Mungu alimwambia siku utakapokula matunda ya mti huu ndipo utakufa hakika. Na kweli toka siku ile akawa ametengana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema Yesu Kristo akaja kwa ajili yetu ili aweze kuturejesha katika kuunganishwa na Mungu, ili aweze kuleta uhai katika Mungu. Sikiliza, adhabu ya mauti au gharama ya mauti huwa inalipwa na mauti. Kwa Yesu Kristo ilibidi achukue sehemu yetu sisi, afe kwa ajili yetu, abebe dhambi zetu, atengwe kwa ajili yetu, ili sisi tuweze kuunganishwa tena na Mungu. Ndio maana anasema yeyote yule atakayemwamini Yesu Kristo, yeyote yule atakayempokea Yesu Kristo, yeyote yule atakayemkubali Yesu Kristo ataletwa katika unganisho na Mungu mwenyewe. Hapana muunganishi kati ya Mungu na mwanadamu, hapana mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ila Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema zaidi sana wote wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki wanatawala kwa yule mmoja Yesu Kristo. Kwa sasa Yesu Kristo amekuja na uzima. Kupitia Yesu Kristo watu wanaweza wakaishi tena kwa Mungu, wanaweza wakawa hai tena kwa Mungu, wanaweza wakaunganishwa tena na Mungu, ila kwa sharti moja tu, ni kwamba lazima wazaliwe mara ya pili, lazima waunganishwe na Yesu Kristo. Nataka tusome kitabu hiki cha Yohana sura ile ya 3 mstari ule wa kwanza. Yohana Mtakatifu sura ile ya 3 mstari ule wa kwanza. Neno la Mungu linasema, basi palikuwa na mtu mmoja Mafarisayo, jina lake Nikodemu, mkuu wa Wayahudi. Anasema huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja nawe. Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona huyu mtu ambaye alikuwa ni mwalimu wa dini, mwalimu wa dini ya Kiyahudi, alimfuata Yesu. Alimfuata Yesu usiku akamweleza kwamba najua wewe umetoka kwa Mungu. Na Yesu alielewa swali la msingi katika huyu mtu, akamjibu moja kwa moja akamwambia ya kwamba kama unataka kuunganika na Mungu, haiwezekani mtu akapokea ufalme wa Mungu asipozaliwa mara ya pili. Anamwambia Nikodemu, mtu hawezi kuona ufalme wa Mungu asipozaliwa mara ya pili. Ndio maana nimekuambia uhuisho wa kwanza wa Roho Mtakatifu ni kuokoka. Tunapoongelea uhuisho wa kwanza wa Roho ni kuokoka. Kwa hiyo anasema haiwezekani mtu akaweza kuunganishwa na Mungu isipokuwa amezaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili tunaongelea kuzaliwa kwa roho yako. Kuzaliwa upya ni uumbaji upya ambao Mungu anaufanya ndani ya mtu kupitia Kristo Yesu. Kwa hiyo unapomwamini Yesu unazaliwa mara ya pili, unafanyika kuwa kiumbe kipya, unafanyika kuwa mtu mpya asiye na dhambi, asiye na historia, asiyekuwa na laana au mambo yote ambayo alikuwa naye nyuma. Biblia inasema katika ile kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari ule wa 17, anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa mtu anapokuwa ndani ya Kristo, anapomwamini Yesu Kristo, anaingia ndani ya Kristo, anazaliwa mara ya pili, anakuwa kiumbe kipya, anakuwa mtu mpya. Na huyu mtu mpya sasa ndiye anayeweza kuwasiliana na Mungu, ndiye anayeweza kuunganishwa na Mungu. Huyu mtu mpya anazaliwa ameunganishwa na Mungu, anazaliwa yuko hai na Mungu, kwa sababu dhambi zake zimesamehewa. Sio tu zimesamehewa, zimeondolewa, hazipo tena. Amepata nafasi ya kufanywa upya na kuwa mtu mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa Roho Mtakatifu, uhuisho wa Roho ni kuzaliwa mara ya pili, ni kufanyika kuwa mtu mpya. Na Yesu alipomweleza haya mambo huyu mwalimu wa dini Nikodemo, Nikodemo akasema, yawezaje kufanyika haya mambo? Nitawezaje kuzaliwa mara ya pili wakati mimi ni mzee? Na Yesu Kristo akamwambia Nikodemo ya kwamba tunapoongelea kuzaliwa, mstari ule wa 5, Yesu akajibu akamwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Kwa hiyo Yesu alikuwa anaongelea kuzaliwa mara ya pili kwa roho yake, ya kwamba roho yake itazaliwa mara ya pili na atakuwa mtu mwingine, sio kurudi tumboni katika namna ya mwili, ila ni roho ya mtu kuzaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, mtu ni roho. Mungu alipomuumba mtu mara ya kwanza alimuumba katika roho, alafu akatengeneza mwili, akaipulizia ile roho ndani ya mwili. Biblia inasema mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo maisha ya mtu hasa yanategemea namna ambavyo yuko na Mungu. Kama bado hajamwamini Yesu Kristo, kama bado hajampokea Yesu Kristo, mtu huyo ametengwa na Mungu, mtu huyo hajaunganishwa na Mungu. Lakini kama amemwamini Yesu Kristo, tayari sasa ameunganishwa na Mungu, ameokoka. Ndio maana ni lazima uokoke ili uweze kuunganishwa na Mungu. Nataka niombe na wewe kama unataka kumpokea Yesu ndani yako siku ya leo. Kama unataka kumwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, ili uletwe katika uhusiano na uhalisia na Mungu, sema maneno haya. Sema: Mungu Baba, ninakushukuru kwa pendo lako, ninakushukuru kwa kusudi lako. Leo hii ninakupokea ndani yangu, ninamwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na ninakiri kwa kinywa changu kuanzia sasa Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa uzima wa milele. Amen. Kama umesema hayo maneno, kuanzia sasa Yesu Kristo ameingia ndani yako, na kuanzia sasa umezaliwa mara ya pili na umeokoka. Unaweza ukaendelea kutufuatilia kwa ajili ya mafundisho zaidi, ili uweze kukua na kuongezeka na kulifahamu neno la Mungu zaidi, ili uweze kuishi maisha yale ambayo Mungu amekusudia. Mungu akubariki sana. Nataka nikuombee na kwa yeyote yule ambaye anasikiliza haya mafundisho. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kila mtu ambaye anatusikiliza na kutufuatilia. Katika jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu naendelea kuwapa ufahamu wa kulijua na kulipokea neno lako, kuliishi na kulitenda katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa wote ambao wameamua kufuata wewe, wamekukiri wewe kwa vinywa vyao. Katika jina la Yesu, jina lako linaitwa juu yao kuanzia sasa, na wametoka mauti na kuingia uzimani katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Asante kwa wakati huu, endelea kutufuatilia kwa mafundisho zaidi. Amen.